Big Sunday Live.
You already know.
Nana, mambo vipi?
Nana, umependeza.
Poa, mambo.
Uko poa?
Asante.
Looking cute every day.
Mbona kwenye kuigiza una confidence alafu hapa una aibu?
I really don't know.
Eh.
I'm just nervous.
Really?
Really?
This is Big Sunday Live, haizoeleki, eh? Nataka nielewe kwanza, first of all, mwanzoni ulikuwa upo katika video vixen, ulikuwa ukifanya music videos, baadaye kama ukaswitch hivi ukaingia kwenye kuigiza series and stuff like that.
Kwa kweli.
Hiyo transformation ilitokana na nini? Au ndio yale yale maneno ya kila siku kwamba videos Bongo hazilipi?
At all.
Really?
Yeah.
Ilikuwa hailipi kabisa?
Kabisa. Yaani ni tulikuwa tunafanya video tu kwa sababu ya ushikaji, lakini sio kwamba you're just making a living, no.
Oh yeah.
Yeah.
Okay.
Kizazi sana.
Nadhani moja kati ya vitu ambavyo vilifanya watu wengi walimshambulia sana mitandaoni. Na nadhani kuna wanachuo wengi sana leo wanasubiri wapate hizo tips ambazo zitawafanya waweze kumake ili mwisho wa siku wanunue magari yao. Si ndio jamani? Nani ambaye anataka kumiliki gari hapa? Watu wanataka kujua, wape zile tips ambazo uliziongea kwamba ulimake zile boom, sijui hela za mkopo, at the end of the day ukanunua usafiri wako. Though by the way ulisema kwamba boyfriend wako alikuongezea kidogo. So watu wanataka kujua zile tips.
Yeah.
Kwanza ulishambuliwa sana mitandaoni.
Sana. Unajua maisha yako hivi, unapokuwa unaongea kitu, wewe unachokimaanisha na watu wanavyokipokea ni vitu viwili tofauti. Sasa huwezi kukaa kila mtu ukamwambia kwamba I just meant like this, I just no. Mimi niliwaambia kitu kimoja and I'll still stick to the truth. Sikuwahi kutumia boom langu, like nimepata boom na ada nimelipiwa 100%, so sikuwahi kutumia boom langu, like all my money, sikuwahi kwenda bank nikadraw nikaja sio nikatumia, no, I've never. So mimi mpaka namaliza chuo, like my money was just there.
Okay, so ulikuwa utumii boom, ulikuwa unaishije?
No, uh-huh. That's the question.
Oh yeah.
I had support.
Support kutoka kwa nani?
My boyfriend, of course.
Your boyfriend, okay.
Hicho ndio watu walikuwa wanataka kukisikia.
Ujue kuanzia mwaka wa kwanza mpaka mwaka wa tatu ni boyfriend mmoja tu.
Yeah. Uh-huh. Okay.
Wananchi, mbona mna hasira? Tulieni, mbona hasira kali? Tunakuja taratibu, si ndio?
Ehe.
Yeah.
Tuanze tunana.
Yeah, kuanzia mwaka wa kwanza mpaka mwaka wa tatu nilikuwa na boyfriend mmoja.
Really?
Yes.
You never cheated on him?
Never. Like never.
Oh.
Ulikuwa umemsave nani?
Sijawahi.
Material.
Nani?
Ulikuwa umemsave nani?
Boyfriend wangu. Namsave tu jina lake la kawaida, nimsave nani?
Ah.
Yeah.
Okay, tuendelee na story. Mwaka wa kwanza mpaka wa tatu ulikuwa ni boyfriend mmoja.
Yes, but mwaka wa tatu tukagombana, you know relationships. Yeah, so yeah, tukaachana.
Mkaachana.
Yeah.
Hivi hapo katikati katika hiyo miaka mitatu mlikuwa hamgombani, hampishani, na mkigombana unaishije wakati huwezi kugusi boom lako?
Tulikuwa tunagombana. Aha. Sasa the good thing about my boyfriend, nilikuwa nikigombana naye anani block. And then tulikuwa tukigombana sana muda mrefu tunakaa 2 weeks, lakini alikuwa anani block but he's sending me money. Yani anani, I swear, wallahi.
Abigail anapenda.
Sasa lakini huyo ni ex sasa Nana, usije ukagombana na huyu aliyepo.
Anani yes, the ex alikuwa anani unblock alafu ananitumia hela, alafu sasa tukipatana ndo ananiambia. Yani nilikuwa I'm just like, sasa katoto kangu katakuwa kamekula nini? Ananitaka kabebi kangu.
Ja, katoto kake ja.
Kabebi kangu katakuwa kamekula nini? So
Wanaume wa hivyo wako dunia
Oh yeah?
ananitumia hela.
gani jamani, nchi gani?
Hatari sana. Kwa
Yeah.
Mnasema hawapo jamani, eh?
hiyo hamko naye tena.
No, we broke up.
Hawapo.
Okay.
Hampo wapi nyie? Mnapiga kelele mnasema eti oh.
Easy yo, easy yo. The story continues, au sio? So haupo naye tena.
No, we broke up.
What happened? Nini kilitokea mpaka mmeachana?
Jamani.
Life happens. Boyfriend wangu mimi alikuwa ana baby mama. My ex.
Mzazi mwenzie.
Kwa hiyo alikuwa anatoa hela kule analeta huku.
Yeah. No.
Tusikilize story, eh?
No, so familia ilikuwa inamtaka amoe baby mama, and then dini pia iliingia katikati kwa sababu kwa ni Wakristo and then mimi ni Muislamu. So mambo, yani unajua wazazi walikuwa hawajui kama mimi nipo tayari. So wenyewe walikuwa wana stick amoe baby mama for the sake of the kid na nini.
Okay.
So ilikuwa ni mlolongo mrefu, and then baby mama alinisumbua sana, yeah, alinisumbua sana, yani ikafika stage I'm like, okay, now I'm tired.
Wewe sasa alipokujua.
Kama sitapata mwanaume bora kuliko huyu, then only God knows.
So ukakubali ku move on.
Yeah.
Na umepata?
Ilikuwa rahisi au ngumu kiasi gani?
It was so hard. Niliumwa. Me, I used to be like So mnene sana, but I used to be like thick, thick.
Nyama zipo.
Ndio kile kipindi ulikuwa na stress sana zile.
Nyama. Yes, Nilikuwa na stress sana kwa sababu mimi nikiwa na stress sili.
Posti sana.
And mtu akiwa na stress asipokula, what happens, anakonda.
Ilikuwa ni for love au kwa sababu unawaza pia wewe mkwanja itakuwaje?
For love, he was just like the love of my life.
Big Sunday Live.